Naitwa Aggrey Mlimuka, ni mwenyekiti wa Tume ya Ushindani, wengine kwa jina la kigeni Fair Competition Commission. Nimezunguka mabanda mbalimbali, nimeona namna gani wajasiriamali wa Tanzania na wabunifu wa Tanzania wamefanya. Na kupitia maonyesho haya wabunifu mbalimbali wameonyesha bidhaa mbalimbali ambazo zimetengenezwa nchini mwetu ambazo zinafaa hata kushindana katika masoko ya nchi za nje. Na kinachotakiwa katika baadhi ya bidhaa ni kuzitangaza. Nimefarijika vile vile kuona kwenye banda la Tume ya Sayansi, yani COSTECH, wameweza kutengeneza mashine ambayo inaweza ikabaini bidhaa bandia. Sisi Tume ya Ushindani tuna jukumu la kumlinda mlaji na kuhakikisha kwamba mlaji hapati bidhaa bandia. Kwa kutumia teknolojia ile ambayo iko katika banda la COSTECH, tume yetu ya ushindani inaweza ikasaidiana na COSTECH na ule mvumbuzi katika kupiga vita bidhaa bandia ambazo zinaharibu ushindani ambao ni halali. Lakini kwa ujumla maonesho yamefana hiyo katika vyuo mbalimbali wameonyesha, na vile vile katika miradi ya kuwatamia wale wavumbuzi namna gani wanaweza wakaendeleza vitu mbalimbali ambao wamevitengeneza ili kuweza kukuza uchumi wetu. Jukumu la kutambua bidhaa bandia sio la FCC peke yake, ya Tume ya Ushindani. Kila mdau, mlaji ni muhimu akaelewa bidhaa halisi ni ipi na bidhaa bandia. Unaweza kuona hata kwenye banda letu zimeonyeshwa nyingi zinaiga kama zile bidhaa ambazo ni halali. Kwa hiyo tuna jukumu, na hili hatuwezi kulifanya peke yetu. Vyombo vya habari mna jukumu, kwa mfano, na ningetegemea mnaweza mkaonyesha bidhaa gani ambazo ni bandia zinajaribu kufanana, kuigiza na bidhaa ambazo ni sahihi. Lakini mlaji ana jukumu la kuelewa bidhaa halali ni ipi, na sisi tume tunafanya hiyo ili kumlinda mlaji. Mwisho wa siku mlaji apate bidhaa ambayo ni halisi, bidhaa ambayo ni sahihi. Vyombo vya habari tuna jukumu hiyo, ni watu wa televisheni, watu wa redio na magazeti, kwa sababu mwisho wa siku bidhaa ambazo sio halali zinaharibu ushindani katika masoko yetu. Uliopo nilieleza, nadhani na meneja wetu wa mawasiliano ameliona. Nategemea management sasa ya Tume ya Ushindani kuweza kwa mfano kutumia ile skana ambayo tumeiona kwenye COSTECH, namna gani inaweza ikatumika. Kwa hiyo hili ni moja ambayo jambo nimejifunza, na tume yetu inaweza kutumia teknolojia iliyotengenezwa Tanzania katika kubaini bidhaa halali na bidhaa bandia. Hili ni jambo kubwa sana, litasogeza, tutapiga hatua kubwa sana katika kupiga vita bidhaa bandia nchini mwetu.